Huku ndani bwana uingii. Nimesema huku ndani uingii. Tena uingii, tena uingii haswa. Kwa sababu umekaa huko mtaani unanitangaza kwamba mimi kwa huyo mwanamke wako chopeko na mnofu. Unamwambia huyo mwanamke wako kwamba eti mimi nimekaa na kutisha. Nimekuja kutisha watoto wadogo. Bwana ulinipenda. Ulikuja kunifuata kule ukaninunua mwenyewe na ukanileta hapa. Siondoki, na mimi ndo mama mwenye nyumba. Hakuna mtu mwingine yote wa kusema chochote. Umesikia we baba? Utanijua mimi Hamida. Nitasema umenibaka mpaka pua. Unijui vizuri. Hivi unanijua vizuri wewe? Yaani nimetoka kote huko. Unakuja kuniletea ujinga mimi? Unanifanya mimi mfanyakazi wa ndani? Nilikwambia kwamba natafuta kazi za ndani mimi? Eh? Ama nilikwambia kwamba nimekuja kuolewa? Siku uliofanya makosa babu nikuja kunichukua pale, ukanileta nyumbani kwako. Tungemalizana kule kule. Saa ngapi mimi ningekuwa nyumbani kwako? Babu, sasa hivi siondoki. Na kama una hasira jinyonge. Na nakwambia ukininyonga hata kidogo tu, taarifa wanazo polisi. Kwa hiyo utajua ujui.
Hivi wewe Pampula, unauma mavi? Una kichaa wewe? Nimetoka kazini huko nilikotoka, nimetoka na mambo mengi kichwani, halafu unakuja kuniambia vitu gani? Nilikununua wapi? Una kithibitisho ama risiti zozote zinazoonyesha kwamba nilikununua? Ni biashara gani ulikuwa unafanya? Ulikuwa unauza vitu gani? Mbona hivyo vitu ulivyokuwa unaviuza sivioni? Ni upumbavu na uchafu mtupu tu. Unakaa unaniendesha mimi, uniendesha mimi, niendeshwe kazini na niendeshwe katika nyumba yangu. Nilikuleta kama mzoga, utakaa kama mzoga hapa. Kwanza nilikwambia wewe unaweza kuwa mwanamke wangu ni nani? Nilikuwa nataka tu nitimize haja zangu za siku moja. Umesikia wewe mwanamke, umekaa hapa umeng'ang'ania kama ruba, ni kunipigia kelele asubuhi saa 6 na jioni. Sasa sikiliza nikwambie, mimi Gabriel mwenyewe maisha yameshanivuruga. Umesikia wewe? Na hilo wigi lako kama kitako cha bunduki ambacho kimeharibika. Sitaki kukuona katika nyumba yangu tena. Na hivi umenipandisha mashetani kuanzia sasa hivi, ukapata tu vitu vyako na kuondoka na kila kitu changu.
Yaani una nguvu za kuniita mie Pampula. Mie unaniita Pampula. Nakwambia tena babu, sikiliza nikwambie. Hili Pampula litafanya maisha yako yachanganyikiwe. Nitakuja ofisini mwako kule nitakutangaza babu. Jaribu unitoe hapa ndani kwako, utanikoma. Nitakutangaza una kazi za kununua wanawake tena kwa bei rahisi rahisi. Unaomba mpaka punguzo. Na hapa siondoki. Ukinifanya tu nikanyanyua mguu wangu, tambua dunia yote itakujua. Watu wanakuona na mvi, wanajua kwamba una mvi za busara, kumbe wewe mshenzi tu, mjinga wewe. Na kama unafikiri kwamba utanitishia, mimi ni mwanamke bwana. Ni mwanamke, nitasema yoyote ninayotaka kusema. Alafu tuone nani atakayezalilika. Kama sio wewe uko ofisini kwako. Wanakuona mtu wa maana wewe, yani wanakupa na kazi kabisa. Kumbe wewe msukule tu. Na kwa taarifa yako, nikwambie tu ukweli. Ningekuwa ni wewe ningekimbilia hospitali nikapime haraka, kwa sababu mambo yameshakuwa mengi na utakoma nakwambia.
Hamida, Hamida, umesema nini? Unaniambia nikapime? Nikapime nini? Kwani unaniona mimi nimeumwa? Unaniona mimi nina matatizo? Hamida, hebu niambie ni ugonjwa gani ambao uko nao, ambao hujawahi kuniambia siku yoyote. Hamida, usije ukakuta umenifanyia mchezo hata mara moja. Yaani unaniambia mimi nikapime? Nikapime nini? Nikapime nini? Unaumwa na nini? Eh? Na kama ulikuwa unaumwa kwa nini hukuniambia? Kwa nini hukuniambia Hamida? Nataka nijue. Kwa nini ulifanya mchezo na hukuniambia chochote? Unawezaje kufanya ujinga kama huu? Nikapime. Ni magonjwa ya UTI ama ni magonjwa gani? Mbona mimi niko sawa?
Acha kubabaika mzee, unababaika nini? Naenda hospitali kawai pale. Nafanya mchezo nini? Kununua unaona raha, lakini kwenda hospitali unakataa. Niache mimi. Tena leo nataka nijilie vizuri, manake kuna bad news wazungu wanasema.
Nasikia wewe binti unanipa kazi ya ubaya, eh? Unanipa kazi ya ubaya eti mimi nimemchukua bwanako sijui vitu gani. Huyo bwanako kwanza nani? Ana rangi gani? Unaona mimi happy na utajiri niliokuwa nao naweza nikatembea na bwanako? Huyo bwana ana vitu gani? Dhahabu, ana tanzanite, ana vitu gani? Mm? Anaenda mapumziko wapi? Kwanza nimjue huyo bwana. Jina la huyo bwana nani? Hivi unaona bwana unayotembea naye wewe, naweza nikatembea naye mimi? Mm? Niketi kwanza vizuri jamani, maanake kuna watu mtaa huu wananitafuta, Na uniambie unachonitafutia kitu gani? Kunitangaza kwa watu nini? Hapi nisikae nikala vizuri, nikavaa vizuri, nikaenda sehemu nikajinywa kibea changu, basi napepetwa mdomo mtaani. Eh? Eti wewe umetumwa? Umetumwa? Manake hata hela ya kusuka imekushinda, umeamua kunyoa. Na bado utateseka sana mwaka huu.
He? We mwanamke una kichaa? Una kichaa wewe? Kwani uongo? Bwanangu kumchukua umemchukua. Utanifanya nini? Naitwa Wema bibi, ndo mwenyeji wa sehemu hii. Unataka kusema nini? Mama mtu mzima, una akili timamu, unapepeta vikalio kama watoto wadogo. Vikalio vyenyewe afadhali basi vingekuwepo. Chipsi mbili. Unakaa unanisumbua mimi? Kweli kabisa. Unakaa unashindana na mimi? Kwa taarifa yako, kile kibabu kinakufa kesho au kesho kutwa. Kina ngoma kile nakwambia. Na kama ukimwi ushaubeba. Mama mtu mzima unakaa unaacha kukaa usubirie wajukuu wa watoto wako wameolewa na vizee huko. Unakuja unaparamia mibwana ya watu. Halafu unakuja unanitishia. Wema sitishiki dada. Hata kidogo. Hakuna wa kunitisha mtaa huu. Wape salamu vinyago wenzio.
We binti, unanipiga mimi? Unanipiga mimi wewe? Unanyosha mkono wako na kunipiga baada ya kuongea maneno ya fedheha kiasi hicho? Yaani unanikejeli mimi? Eti unanikejeli mimi na kuuliza? Wewe ndo nikuulize, na watu wazima umetokana nao wapi? Binti mdogo mwangalie, badala ufuate vijana saizi yako unakuja kufuata watu wazima. Huyo bwana mpaka kanifuata mimi, kakosa nini kwako wewe kama ulikuwa kijana kweli? Eh? Akaja kwangu mimi. Sikiliza nikwambie, na kama una mashaka sana, huo ukimwi niko tayari kufa nao kwa ule bwana, kwa sababu pesa naipata vizuri. Umesikia wewe? Na kwa taarifa yako, yule babu hakutaki hata hakutaki na nini. Kanipenda mimi na uzee wangu, tu uzima wangu. We mtoto utasema nini wewe? Umefundwa wewe. Umefundwa na kuuliza, hau huko tu unahangaika hangaika. Tena wakati mwingine pita mbali na mimi binti. Pita mbali sana. Kama alikuwa danga lako, sasa hivi mume wangu, na nimejirizikia na maisha yangu.
Kwa taarifa yako bibi wewe na yule kikongwe mnaendana vizuri, tena mnaendana vizuri sana. Wewe si umeanza kunipiga? Ulifikiri kwamba sitokupiga? Ulifikiri kwamba nakuogopa? Wema niko hapa natikisika. Kwa taarifa yako, mtikisiko hakuna hapa. Na yule babu kama amekuchagua wewe mzoga mwenzio, endelea kufuatana naye. Lakini kwa taarifa yako nitaongea vile mdomo wangu unavyonituma na huna lolote la kufanya. Mwangalie kwanza na wigi lake hilo, utasema kabeji iliyokatwa tena ikakatwa vibaya, manake wigi lenyewe liko kama wigi la kishoia. Aliyesahau njia baada ya kuwapita watu na kuwasalimia anaona haya kurudi kuja kuuliza njia hiyo anayoelekea wapi. Bibi, njia uliyopita sio na yule kikongwe. Nakwambia mtakufa midomo wazi nyie, midomo wazi. Na huu mtau nitakusuza na huna chochote cha kufanya. Ukimwi unao bibi, watakukimbia wote.
Kwa taarifa yako, huo ukimwi mbona tunao sote? Na ndio maana umekaa una tanga tanga hata hujui pa kutokea wapi. Ukimwi tunao sote shogangu, maanake wewe umepita, mimi nimepita na ukapita tena. He, na bado dozi utaenda kuifata, tutakutana dirishani. Kwa shilingi ngapi? Shilingi ngapi? Simuachi ng'o, sio leo sio kesho. Itabidi uzoee. Bwana yule, bwana yule, bwana yule anipenda mimi, anipenda mpaka basi. Una chochote cha kufanya binti mdogo, na bado umeachika. Wamama wenye nyota zetu tumeoshewa mpenda penda, tuna nyota ya kupendwa. Nakwambia tena napendwa. Taarifa wapelekee mabinti wenzako wasiojua kufua nguo za ndani. Na bado nakwambia, mke wangu, unaumwa na nini? Mbona huyu daktari anachelewa kuleta majibu? Eti ni nini kinakusumbua? Kwa nini ulifaint? Eh? Mke wangu, hebu niambie, kwa sababu umenitisha. Yaani umenitisha kiasi kwamba hata sijui nisemeje. Ulikula vizuri? Kwa sababu hizi siku mbili tatu hizi unaonekana una kazi nyingi. Najua mnaelekea kufunga mwaka, lakini pia mke wangu inabidi ujijali. Na unajua sasa hivi hata sisi wenyewe tunafunga mwaka. Kwa hiyo nashindwa kukupitia na kuangalia kama kweli umekula.
Chantel, mke wangu, naomba usijiumize mwenyewe kwa kazi. Unajua sasa hivi likikupata tatizo, mimi nitasononeka sana, kwa sababu mimi ni mume wako, natakiwa ni take responsibility za kukutake care. Lakini ni wakati sipo, naomba uji.
Mume wangu, yawezekana ni uchovu tu. Unafikiri ni kitu kingine basi. Nimechoka itakuwa. Lakini kujijali najijali, naachaje kujijali? Eh? Lakini siku hizi nakumisi kiukweli. Tuko bize mpaka wakati mwingine hatuna muda tena wa kwenda dina kama tulivyokuwa tunaenda zamani. Unakuja unanichukua, tunapiga stori mbili tatu. Sasa hivi tunaishi pamoja, lakini muda wa dina hakuna, muda wa lunch hakuna. Mme wangu, najua kwamba uko bize na mimi niko bize, lakini hebu tusiache kuishi mimi na wewe. Marco, mume wangu, naomba tusisahau yale tuliyokuwa tunayaishi, kwa sababu unajua kuna vitu vingine vinaongeza upendo zaidi. Na sisemi kwamba unijali, unanijali tena sana tu, na naridhika na kila kitu ambacho unanipatia.
Mke wangu, unajua tutaenda dina zote unazozitaka. Ngoja tumalize kufunga mahesabu na we umalize. Tutachukua vacation na kwenda mbali zaidi, lakini kikubwa nijue kwanza we unaumwa na nini, kwa sababu siwezi kuwa na amani kama najua mke wangu anaumwa. Na usijali, sija kusahau mke wangu, na kukumbuka kila wakati, na ninapokuwa mbali na wewe ndo nakukumbuka zaidi. Umesikia mke wangu? Kwa hiyo hutakiwi kuwa na hofu na wasiwasi na mimi. Mimi nakupenda na nakupenda zaidi, na nitakupenda kila wakati, na unalijua hilo. Wewe ni mrembo, mrembo zaidi katika maisha yangu. Katika wanawake wote nimewahi kuwaona katika dunia hii, hakuna aliyenivutia zaidi yako, na unalijua hilo. Haya, tumsubiri daktari, lakini utakula nini wakati tunasubiri majibu?
Basi tusubiri majibu, mume wangu. Madam Marco, huwa una kila jibu la kila swali, mume wangu. Basi leo tukishatoka kupokea majibu na kujua ninaumwa nini, utanipeleka lunch and then ndo utaenda ofisini. Nitamwomba ruhusa Sara, kwa sababu najua huko alipo anaweza akawa amevimba kweli. Nitaongea naye rafiki yangu, najua hawezi kunikatalia, na akijua uwaga unitoi lunch, atapanic na atakasirika, ataenda kukusomea risala. Sasa mimi nitamwambia tu I'm not feeling well, bwanangu ananipeleka lunch and then atachelewa kuja kazini. Guess what? Atasema okay, wewe nenda kaa naye siku nzima. Hivyo ndivyo atakavyoniambia. Na wewe utakaa tu nyumbani siku. Mume wangu jamaa. Miraji, why did you do that? Ina maana ilikuwa ni kosa langu mimi kukupatia department ya project planning? Eh? Ilikuwa ni kosa langu? Huo ndo wema ambao unanilipa nao Miraji? Baada ya mimi kukupokea wewe, baada ya kufukuzwa na rafiki yako katika kampuni ambayo mlianzisha pamoja, leo hii haya ndo malipo unayonilipa? Kwa nini umeuza potential customers wakati unajua wale wateja ndio ambao wanaokufanya wewe ukapata huo mshahara unaoupata? Kuna mtu ambaye analipwa mshahara mkubwa kama wewe hapa Joseph Enterprise? Eh? Unajua kwa nini nilikuweka pale? Niliamini kwamba una weledi wa kazi, unaipenda kazi yako na kuiheshimu pia. Niliamini umejifunza kutokana na kule ambapo ulipotoka. Lakini angalia ni nini ambacho umenilipa. Ina maana wema wangu mimi ndo ambao umenilipa haya yote. Eti Miraji, ni nini sasa?
Ni nani ambaye amekuambia hayo maneno? Eh? Hapana, sio mimi Miraji. Siwezi kufanya hivyo. Yawezekana ni mtu mwingine anafanya hayo ili nionekane mimi Miraji. I did that. Mimi naiheshimu hii kazi kwa sababu imenitoa sehemu ambayo nilikuwa sina kitu chochote na mpaka hapa nilipofika, na uwezo wa kulisha familia yangu na familia yangu ikawa na furaha. Nawezaje kufanya mambo kama hayo madam? Hebu chunguza vizuri. Yawezekana kuna mahali kuna mistakes.
Ambazo zinanionyesha mimi kama mtu ambaye nina hatia wakati sina hatia yoyote? Ama kuna mtu anaucheza huu mchezo ili mimi nionekane kwamba ni mkosaji, lakini mimi sio mkosaji. Hapana. Je, kuna kielelezo chochote ambacho kinasema kwamba Miraj ndo ambaye ameuza potential customers?
Miraji, mimi sio mtoto mdogo. Kama unavyoniona nimekaa hapa, nisingekaa hapa kukuuliza kama sina uhakika na ninachokizungumza. Na bado unaendelea kukataa, si ndio? Unaniona kama mimi nimekuwekea vitu ambavyo ni vya uongo, si ndio? Sikiliza nikwambie Miraji, tena unisikilize kwa makini. Hakuna mtu hata mmoja ambaye amenisaliti nikamwacha salama. Miraji, vithibitisho vyote na vielelezo vyote unavyovitaka nimetuma kwenye email yako. Utakwenda kufungua email yako, na wakati huo ukiwa unasoma hiyo email yako, utapita kwa HR, utachukua barua ya kusimamishwa kazi. Hii kampuni haihitaji wasaliti, inahitaji watu wanaofanya kazi kwa bidii na wenye weledi wa kazi. Unataka nani afanye tena? Nani unataka kumsingizia ameuza, wakati all the files ni wewe ambaye unazo? Zilifikaje kwa hao wapinzani wetu eh?
Haya mambo tunaweza tukakaa tukayazungumza, sio mpaka yafikie huko tafadhali. Haya ni mambo ambayo hata kama wakiwa na zile files hakuna kitu chochote ambacho wanaweza kufanya. Sikiliza nikwambie, najua kwamba kuna mahali ambapo nilifanya mistakes, lakini nitakueleza ni namna gani ambavyo nimesahihisha hizo mistakes nilizozifanya. Sikatai mimi hayo makosa, ni kweli ni makosa yangu, na naomba tusiweze kufika huko ambapo unapotaka kwenda. Najua bado mnamhitaji Miraji katika hii kampuni, kwa sababu nina mawazo na mchango katika hii kampuni ambayo utaleta zaidi ya hicho ambacho tumezoea kukipata. Na mimi ninachotaka kukuomba niweze kunipatia nafasi tu niweze kufanya kitu sahihi.
Unauona ule mlango Miraji? Pale ulipoingilia ndipo utakapotokea. Muda wa nafasi sasa hivi umekwisha. Umesikia eh? Ulikuwa una nafasi kubwa sana ya kuja kuniona, lakini hukuweza kuja kuniona. Iweje leo utake nafasi? Tafadhali naomba utoke.